Mnamo tarehe 30 Septemba 2017, Chama cha Mapinduzi CCM kimehitimisha vikao vyake vya halmashauri kuu ndani ya ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam na baadaye kufuatiwa na press conference iliyoendeshwa na katibu wa uenezi wa itikadi na uenezi ndugu Humphrey Polepole. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetoa taarifa kwa umma na inasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 30 Septemba 2017, CCM wamehitimisha vikao vyao vya chama walivyofanyia Ikulu ya Watanzania wote, na tumezisikia kauli za katibu wa itikadi na uenezi wa CCM akitetea kitendo hicho na kusema ni halali na hawajakiuka sheria wala kanuni yoyote ile. Aidha, kupitia mkutano wake huo na waandishi wa habari, CCM imeinukuliwa ikisema kuwa mamea au wenye viti wa halmashauri wao sio wenye halmashauri hizo, bali wakurugenzi ndio wenye mamlaka na halmashauri hizo. Kauli kama hizo zinaweza kutolewa na mtu mwenye upeo mdogo na asiyeelewa utaratibu wala kanuni za maadili zinazosimamia vyama vya siasa za mwaka 2007 na sheria zinazosimamia uendeshaji wa halmashauri za mwaka 1982. Kuhusu kufanyia vikao vya CCM Ikulu, kanuni na maadili ya vyama vya siasa za mwaka 2007 sehemu ya 3 kifungu cha 5 kinasema kuwa chama chochote cha siasa kinawajibika kuepuka kutumia mamlaka, rasilimali za serikali, vyombo vya dola au wadhifa wa kiserikali, kisiasa au ufadhili wa nje au wa ndani kwa namna yoyote ile ili kukandamiza chama kingine. Hivyo basi, kitendo cha CCM kutumia Ikulu kufanya vikao vyake ni kuvunja kifungu hiki cha kanuni za maadili ya vyama vya siasa na kinaenda kinyume kabisa na utaratibu wa kuendesha Ikulu katika nchi yenye mfumo wa vyama vingi. Na kama CCM wataendeleza kupotosha kuwa wamefanyia vikao Ikulu kwa sababu ni makazi ya rais, hii ni sawa na kusema kuwa ni haki kwa kila ambaye makazi yake yapo ndani ya eneo lake la kazi, kama vile mganga mkuu wa hospitali na wengine, kufanya vikao vya ukoo au vya harusi ndani ya hospitali kwa kuwa ndipo makazi yake yalipo. Aidha, kama wamelipa ukumbi na gharama za chakula kama walivyosema, tunataka sasa Ikulu iweke wazi utaratibu ambao Chadema inaweza kuufuata ili tuweze kupata ukumbi huo kwa ajili ya mojawapo ya vikao vyetu. Ingawa Chadema hatuamini kama Ikulu ya nchi yetu inaweza kuwa imefikishwa hatua ya kufanya biashara ya kukodisha kumbi za mikutano. Halikadhalika, tunataka CCM iweke hadharani vielelezo vya malipo ya ukumbi na yale ya chakula na vinywaji ili kuthibitisha kama kauli zao zina ukweli. Kuhusu mamea na wenyeviti wa halmashauri, kusema kuwa halmashauri ni mali ya wakurugenzi ni mojawapo ya kauli za ajabu kuwahi kutolewa katika karne hii, kwani kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 145 na 146 iliyounda halmashauri hizi iko wazi kabisa kuwa hivi ni vyombo vya wananchi na vitaendeshwa na wananchi ama moja kwa moja au kwa uwakilishi. Sasa mkurugenzi anamwakilisha nani? Au Polepole hajui maana ya uwakilishi? Mamea ni madiwani wa kuchaguliwa na wananchi na ndio wanakidhi sifa ya kuwa wawakilishi wa wananchi wanaopaswa kuendesha na kusimamia halmashauri kwa niaba ya wananchi. Pili, sheria iliyounda mamlaka za serikali za mitaa ya mwaka 1982 inatambua kuwa halmashauri zipo chini ya baraza la madiwani na ndiyo wasimamizi wakuu na wenye maamuzi kwa niaba ya wananchi katika uendeshaji wa halmashauri zao. Mkurugenzi ni mwajiriwa wa baraza la madiwani na mamea au mwenyekiti wa halmashauri ni mkubwa kwake wa kazi, yaani bosi, kwa mujibu wa sheria hii. Polepole hajui uwepo wa sheria hii. Aidha, kwa tafsiri ya Polepole ni haki kusema kuwa bunge lipo chini ya katibu. Aidha, kwa tafsiri ya Polepole ni haki kusema kuwa bunge lipo chini ya katibu wa bunge na sio spika. Au ni sawa kusema kuwa Ikulu ipo chini ya katibu mkuu kiongozi na sio rais, jambo ambalo sio kweli hata kidogo. Tunataka CCM watambue kuwa wao ni chama cha siasa kama vilivyo vingine, hawako juu ya taratibu za uendeshaji wa nchi ikiwemo katiba na sheria. Wanawajibika kutii kanuni za maadili ya vyama vya siasa za mwaka 2007. Imetolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itikadi Mawasiliano na Mambo ya Nje Chadema. Imetolewa Jumamosi tarehe 30 Septemba 2010.